Karibu nikupitishe kwa nguli wa andiko la nje ya box kupitia ukurasa wake wa Instagram. Andiko hili limejizorea umaarufu mkubwa sana kwa namna ya vile vitu ambavyo huviandika Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini. Andiko limepewa jina la nje ya boksi. Andiko huelezea mambo kadha wa kadha, na leo nakupitisha kukujuza andiko hili la nje ya boksi. Zikiwa zimepita siku tatu kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti kipande cha video. Kipande hicho kikionyesha maji yakiwa yanamwagika. Kipande hicho kikionyesha maji yakiwa yamefungulia katika mradi mkubwa wa umeme wa Julius Nyerere Hydroelectric Power, na kuandika andiko hili la nje ya boksi. Mashallah, mashallah. Mradi huu mkubwa wa ndoto za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius JK Nyerere umefanyiwa mipango na Dr. Jakaya Kikwete na ukaanza utekelezaji na hayati Dr. John Pombe Magufuli na kumalizwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Unakamilika kwa mafanikio makubwa sana. Ninapoona huu mradi napata confidence kwamba Watanzania tunaweza tukiamua. Wakati tukifurahia matunda ya mradi huu na mengine mingi, tujipe muda kidogo kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli anapotimiza miaka mitatu kesho toka tuache. Apumzike kwa amani mpendwa wetu. Dr. Hamis Kigwangalla aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag siasa ni vitendo, aka hashtag nje ya boksi.
Tumeamua kujenga nchi ya viwanda. Nitafurahi sana hii zana ya viwanda ikawa in practice katika majeshi yetu. Haingii akilini. Tanzania leo hii bado tunaagiza uniform kutoka China. Tanzania ndio wakulima wazuri wa pamba. Hata kama tungetaka kutengeneza uniform za katani zitatengenezwa, kwa sababu mkonge nao upo. Sasa vyombo vyetu vya ulinzi mkajipange. Mkiamua kuzungumza na baadhi ya viwanda, iwe Mwatex, iwe Mtex, iwe Sungura Textile, iwe kiwanda gani, mkawapa specification kwamba quality ya nguo yetu inatakiwa iwe hivi, kara yake inatakiwa iwe hivi, watatengeneza. Badala ya Tanzania, majeshi yetu Tanzania yakawa yanatumika kama dumping area. Dola chache tunazozipata tukawa tunazitumia kununua uniform, wakati vitu hivyo vingeweza vikatengenezwa hapa. Kwa hiyo viongozi wapya mlioapishwa leo na wale wa zamani, mkajua hii ndiyo changamoto. Mimi huwa najisikia vibaya sana ninaposikia chombo cha ulinzi kinatuhumiwa tuhumiwa kwa aina yoyote. Ni kama zile tuhuma tuhuma zilizokuwa zinatokea tokea kwenye jeshi la polisi, hazifurahishi.
Kwa hiyo niwaombe vyombo vyote vya ulinzi mkatumie utaalamu wenu na maarifa mlionayo. Ninajua mtafanya makubwa sana. Nitapata nafasi siku moja ya kuzungumza magurupu kwa magurupu, kwa sababu sitaki nizungumze mengi hapa, lakini ninajua mmenielewa. We have to change. Si kila kitu lazima tununue kutoka nje. Hata baruti ni lazima tujipange kwa kuhakikisha kwamba hii dhana ya viwanda inaanzia jeshini. Mnaweza mkatumia muda mwingi kujifunza pia kutoka nchi zingine ambazo zimefanikiwa. Zipo nchi ambazo ndani ya Afrika zimepiga hatua sana, na vifaa vingi vya majeshi yao wanatengeneza wenyewe. Mnazifahamu. Mlikuwa msaini Memorandum of Understanding miaka 4. Memorandum of Understanding haijasainiwa, imekwama foreign. Jeshini mlipitisha, imeenda kule AG foreign, AG kwenye ofisi ya AG, nafikiri ofisi ya AG, si ndio katibu mkuu? Imekwama wapi? Sema tu. Yule wa foreign imekwama wapi? Sema tu imekwama wapi? Ilienda kwa AG. Haya. Kwa hiyo najaribu tu kuzungumza ndugu zangu kwamba tubadilike, tuweke Tanzania kwanza, tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza. Hizi resources kidogo tunazozipata tuzitumie vizuri kwa manufaa ya maaskari wetu na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini napenda kusema kwa dhati kabisa kwamba napongeza sana vyombo vyote vinafanya kazi nzuri. Kule magereza kahakikishe wafungwa wanafanya kazi. Hakuna cha kwamba mtu ukifungwa miaka mingi ati wewe ukae tu chumbani umepumzika. Miaka mingi ndio ufanye kazi kabisa, miaka mingi zaidi. Ile element ya kwamba aliyefungwa miaka mingi anaweza akatoroka, watrain vizuri maaskari wako kusudi aliyefungwa miaka mingi afanye kazi miaka mingi zaidi bila kutoroka. Tuna miradi mingi. Kwa mfano sasa hivi tumesaini mkataba wa kujenga reli ya kilomita karibu 300. Fedha zote zinatolewa na serikali. Unajua wengine wana confuse, wanafikiri hizi hela tumepewa na Uturuki. Contractor ni kutoka Uturuki, lakini hela yote 100% ni ya Watanzania, na tutalipa almost trilioni 2, na itakuwa treni ya aina yake katika Afrika Mashariki na ya Kati, kwa sababu itakuwa treni ya umeme. Na kwa sababu hela ni yetu, mobilization time ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo baada ya mwezi huu, mwezi unaokuja natakiwa awe kwenye site, na natakiwa akabidhi hizo kilomita zote 300 ndani ya kipindi cha miezi 30. Na reli hii mbali ya kwamba itakuwa inaweza ikaendeshwa kwa diesel au kwa umeme, spidi ya treni hii narrow gauge tuliyokuwa nayo ilikuwa spidi ya kilomita 30 kwa saa. Zile za wengine sitaki kuzizungumza.
Lakini hii itakuwa kilomita zaidi ya 160 hadi 180 kwa saa. Reli zingine zinazojengwa kwa majirani zetu, uzito kwa axle hata kama ni standard gauge ni tani 25. Sisi hii uzito kwa axle ni tani 38. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo katika nafasi hii hao wafungwa wako dokta watashindwa kuponda kokoto? Si ndio wachubuke mikono kusudi wajue wasifanye dhambi tena? Wakiponda kokoto, wakifanya nini, sukuma mawe yale, siku wakitoka kule hawarudii makosa. Na sisi tayari reli tutakuwa tunayo, na tumeshatangaza tena kwenye mwezi wa 4 tutapata tena contractor mwingine ambaye itaenda mpaka Dodoma. Na ndio maana ninatoa wito ndugu zangu, majeshi yetu yakitumika vizuri, hii dhana ya viwanda itafanikiwa kikamilifu. Kwa ndugu zangu mabalozi, mkaiwakilishe Tanzania. Kila kizuri cha Tanzania kikapatikane huko mlipo. Unaenda DRC, kahakikishe mizigo sasa inakuja mingi kutoka DRC kupitia bandari ya Dar es Salaam. Unaenda Ufaransa, kahakikishe Wafaransa wanakuja kufanya investment hapa. Tukijipanga vizuri sisi wote wa Tanzania katika kila mmoja na eneo lake, tutafanikiwa sana. Tume ya utumishi, wewe kahakikishe watumishi hewa wasipatikane tena. Sio kateuliwe kule sasa watumishi hewa wakaongezeke. Wizara inajitahidi sana, inafanya kazi nzuri, basi kasimamie hilo. Ndugu zangu, niliona haya niyachomekee, lakini nina imani kubwa kwamba majeshi yetu yatakwenda kuusimamia muungano wetu na kuulinda muungano wetu kwa gharama zote. Mkalinde mipaka yetu, mkazuie magendo. CDF kuna wakati aliniomba ile Dar es Salaam feri inayoenda kwa spidi kubwa kwamba ichukuliwe na jeshi. Nikamwambia waziri, wape wanajeshi, wawe wana move mahali popote wanavyotaka. Nafikiri mmeshakabidhiwa. Kwa hiyo hiyo ni mali ya jeshi, mkiandika andika shauri yenu. Ile sasa inahesabika kama mzinga. Na mmeshabadilisha na namba, zimeshawekwa za jeshi la wananchi. Basi zitasaidia hata kupambana na magendo baharini, zitasaidia hata madawa ya kulevya yanayopita kwenye mitumbwi na kadhalika. Kafanyeni kazi. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana wewe. Napenda kukuhakikishia ushirikiano wangu kwako, na bahati nzuri tunaenda vizuri. Na wanajeshi hawa ni watu wazuri sana, ni wazuri. Nasema uongo Mheshimiwa Rais? Wazuri. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu. Nataka niwahakikishie maslahi ya wanajeshi, magereza, polisi, zimamoto na kadhalika tunayashughulikia.
Hata ile ahadi niliyoitoa miezi mitatu iliyopita imeshaanza kutekelezwa. Tutaendelea kuitekeleza katika awamu. Tuko pamoja na ninyi, serikali iko pamoja na ninyi, haitawaacha. Kafanyeni kazi mkijua mko pamoja na serikali. Tunawaamini sana. Katoeni ushirikiano mzuri kwa wateuliwa hawa. Ndugu zangu wa magereza, katoeni ushirikiano mzuri kwa kamishna wa magereza. Ameanza kuonyesha direction nzuri, na nitafurahi kamishna wa magereza, huna makamishna wengi.